Yes, bana, tuko na Kiredio, content creator kutokea Tanzania. Sasa hivi sijui baada ya kustream jana kuna jina limeongezeka kwenye jina lako la
Mimi ni streamer.
Aha.
Sasa hivi unaweza kusema content creator au streamer.
Okay.
Maarufu. Maana kama unafanya live ya kwanza unapata viewers zaidi ya 100,000. Wewe ni streamer maarufu hata kama ni ya kwanza.
Okay. Hongera sana brother. By the way, mimi nilikuwa na wewe mwanzo mwisho jana, nimeona ulichokifanya. Hongera sana. Tulipitia pia comment za watu. Watu mbalimbali wamekupost, wengine wamekupongeza, wengine wametoa kasoro zao na nini na nini. Kwanza nataka kujua kwamba record uliosema utaivunja ya Yanga ni kweli umevunja au umeshindwa kuvunja?
Aha, sasa kwenye rekodi ya Yanga ambapo mimi nilikuwa napaangalia palikuwa ni Instagram ambayo Yanga walikuwa na watu kama 132,000. Mimi mpaka muda huu tunaongea nina watu 100,000. Kwa kuna watu 32,000 fulani hivi Yanga wamenichapa.
Okay.
Rekodi sijavunja.
Okay.
Lakini tu pia lengo kwa mtu ambaye anaona mindset ya kijana mpambanaji kama Kiredio, lengo lilikuwa sio kwamba kuwadogosha Yanga au lengo lilikuwa sio kwamba kuja kuvimba kwamba mimi nimewapita Yanga. Lengo lilikuwa ni kwamba oya, ngoja niwafanye watu waone kwamba huyu dogo anajikuta nani. Hebu ngoja tuje, hebu ngoja tuangalie kama itawezekana.
Yes.
Kwenye kuja kuangalia kama itawezekana ndio unajikuta huku kwenye watu 100,000, sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu sometimes tunafanya kwenye industry sio kwa sababu tunamaanisha, kwa sababu tunatengeneza mazingira ya watu kusubiria kwa hamu kwamba mbona kama anaongea sana. Hebu ngoja tuangalie. Hiyo hebu ngoja tuangalie ndio biashara yangu.
Okay, jana kuna mengi sana mazuri ambayo umeyafanya, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo jana yawezekana ulikutana navyo ni vigumu, na niliona posti yako umeshukuru ukasema kwamba hii ni live streaming yangu ya kwanza, yawezekana kuna mambo ambayo hayakwenda sawa, nitachukua nafasi ya kuyarekebisha. Unaweza kutuambia jambo moja ambalo kwa upande wako jana umeona kama da, live stream yangu imezingua jana?
Okay, live streaming nzuri. Live streaming ambayo streamer ana engage na watu. Anafanya activities tofauti na watu, umeelewa? So kwa situation ya jana ya nchi, unajua ni 7/7, afu kuna namna fulani hivi serikali sasa bana, kama huna cha msingi sana usitoke.
Ndio.
Sasa tamko kama hilo kwa Watanzania ni kama oya kaeni ndani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia barabara wakati tunaenda kulikuwa hamna foleni, hamna magari, hamna watu. Kwa hiyo mimi nikasema Mungu wangu, hii streaming bila watu inaendaje? Kwa hiyo kwenye akili yangu ilikuwa ni changamoto yangu ya kwanza kwamba mpaka kama leo nimejichanganya, mpaka kama siku sio haikutakiwa kuwa leo.
Yes.
And then baada ya hapo tumefika 7/7, tumekutana na watu hapo, lakini pia pakaanza changamoto ya mvua. Yaani okay, watu ni wachache, mvua inapiga, maana watu wanajificha, maana hakuna mtu ambaye unaweza kaengage naye. Yaani sasa hivi wewe ni mwandishi wa habari, kuna moto umetokea, at the same time moto labda unaendelea, afu unawaambia watu hey, moto umetokea, alafu moto unaendelea, hawezi kukusikiza kama waondoke. Kwa hiyo kwa changamoto yangu ambayo kwa jana nilipitia mwanzoni sana. Sikutaka kuionyesha, lakini nikasema ngoja, tutaenda vyovyote tutakavyoenda. Hata kama itakuwa mbaya, tumalize hii siku ya leo, tutajifunza baadaye.
Okay. Sawa. Vipi Jose, umeonana na Jose tangu umemaliza live streaming yako ya siku ya jana?
Sasa huwezi amini mimi na Jose hatujawahi kuonanaga kabisa tangu dunia iumbwe.
Lakini alisema kwamba alisema ukifikisha kiwango fulani ambacho naona umevunja kabisa, ni wewe umepita zaidi hata mara moja alivyotaka yeye. Na alisema kuna pesa zako utaenda kuchukua kwake.
Okay, niliona ile video, nilirepost kwa sababu moja ni promotion kwa streaming yangu na mimi namshukuru sana. Lakini pili, kwenye upande wa pesa, pesa ilikuwa ndogo sana. Yaani siwezi kuanza kumtafuta Jose kwa sababu nimeshinda milioni. Milioni hela ndogo sana kwangu, nianze kumwambia wewe tuma milioni hiyo. Akiweka hela nyingi kuanzia milioni 5 10, na ningekuwa shamsumbua, ningekuwa kwanza nishamfuata. Kwa Jose naomba hicho kibunda.
Sawa.
Lakini kwa milioni ni hela fulani hivi ndogo sana kwangu.
Okay. Watu wengi sana wanaamini Kiredio ataenda kufanikiwa kwenye live streaming kwa sababu kwanza wao una connection. Tunawaona mastreamer wengi sana wakubwa hata wa Afrika, kama kuna ule wa Nigeria ule jamaa anaitwa Kata sijui Kata Face sijui yule Davido aliwahi kumpa shavu na jamaa kaondoka sana kuanzia pale.
Machala,
Wewe una connection na Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi sana ni wanao. Kuna namna fulani ulishaliweka ili kwenye akili yako kwamba sasa hivi lazima nimtafute Big nimuombe angalau aje anisupport?
Okay, sasa ukiangalia mimi mpaka nimefika kwenye upande pia wa content creation, Diamond amenisupport sana. Tukiingia kwenye live streaming, sometimes mtu mkubwa anaweka mkono anapoona panania, yani huyu mbona kama anapambana sana kwenye huu upande.
Sawa.
Ni ngumu sana kwamba ningesema live stream yangu ya kwanza anafanya na Diamond, hata ningemfanya ningemwambia brother. Kuna namna tu anaona kwa nini? Sio, umeelewa?
Ukiangalia live stream yangu ya kwanza mimi nimepata viewers zaidi ya 100,000 bro. Sijui umeelewa? Yes. Wananiangalia live. Hapo sijaongea zile viewers ambazo sometimes mimi mlikuwa mnanisaidia kupush. Nikihesabu viewers zote za Instagram naweza kufika hata milioni 10, milioni 10 na ngapi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ambayo ninavyoendelea kupush. Hata siku nikienda kumuomba brother, ameshaona nimefanya sana. Aona bwana kama anapambana hivi kwa nini sitie? Yaani kama ameona kuna thamani ya nguvu yangu, kwa nini siiweke? Kwa hiyo kuna kipindi kitafika na hakiko mbali, nitamfuata brother, naomba tufanye live pamoja, lakini nitataka kufanya kwenye namna ambayo hata yeye akija anaamini kwamba siendi kupoteza, naenda pia kuna nguvu naenda kuiweka kwa mtu ambaye anapambana sana, lakini it's a kind of win-win situation, sio umeelewa kwamba oh, dogo ana namba, sio umeelewa, dogo amesha prove, ngoja tukaweke nguvu. Inakuwa kwa hiyo mimi brother Diamond Platnumz nitakuja tu kwa ajili ya live streaming na okay, kuna content moja creator mmoja nishawahi kumuonaga alifanya content na Davido. Alimtime Davido kipindi ambacho ameenda nje. Unajua sisi tunamuona Diamond tushamuona sana hapa ndani. Kwa kipindi Diamond tunamuona ameenda kufanya show Morocco, tunamuona tu labda muda anafanya labda sound check na akiwa stejini. Kwa hiyo nikamwambia brother, mimi naomba tuende wote Morocco. Au yeye una show sawa, tunaondoka wote. Alafu then mimi nafanya live streaming kuanzia tunaamka ile siku mpaka labda muda wa usiku nafanya show.
Sawa sawa.
It will be the, yani itakuwa kitu fulani hivi kikubwa sana, naamini game ya streaming itaenda mbali zaidi.
Sawa. Umeandaa sasa hivi room ya kufanyia live streaming au wewe utakuwa tu mtu wa kufanya outside?
Okay, outside pia kila siku inachosha. Lazima una room, lakini pia ukiwa na room lazima una content nyingi sana, vitu fulani vizuri vya kumfanya mtu akuangalie ukiwa ndani ya room, sio kitu kidogo. Lakini nadhani moja ya unajua, kwa mfano unaposema ni mfanyabiashara, ofisi yako iko wapi? Kwa live streaming ili pia kuna namna fulani tuone wewe noma, lazima tukuone una ofisi yako.
Okay.
Ofisi yako ni nini? Ofisi yako ni studio. Lazima una studio fulani ambayo unaweza sometimes ukafanyia indoors, ukamwalika mtu, ukamwalika let's say umemwalika Zuchu kwenye live stream. Mnakaa mnapiga story. Sio kila siku mtakuwa kwenye magari, mnazunguka, hapana. Kuna muda mwingine inabidi uwaalike ofisini kwangu kwamba yo, this is my office, hapa ndo studio kwangu, tufanye kitu. Kwa hiyo studio itakuja na of course napokaa sasa hivi kuna chumba nishakitenga kwa ajili ya studio. Ni kwamba tu kuna vitu vichache kama kijana navipambania bado, unajua mfuko muda mwingine haufiki mbali. Sio hela ndogo. Kwa kuna vitu vya kununua, of course kuna vingine nitaenda kuviangalia China. Mwenyezi Mungu akisaidia nitakuja navyo. Tunaenda tunapofika hivyo hivyo taratibu mpaka tutafika kama wanavyofanya wao.
Okay. Ukiwa live jana, story ilianza kuwa viral pale ulikosema kwamba nimewekeza more than milioni 10 ili kufanya hii live streaming. Hapo ndo watu wakaanza kulipuka mitandaoni huko. Kiredio akasema milioni 10, oh sijui nini nini nini. Hivi ni kweli kwamba uliwekeza hiyo pesa au uliongea tu kwa sababu ya kutafuta boost labda ya watu kuendelea kufuatilia?
Okay, mimi kabla live yangu haijaanza asubuhi, post yangu ya jana ya kwanza Instagram, unaona kuna control room nilipost na watu wengi walisifia sana uwekezaji.
Yes.
Ile control room pale yote imenigharimu, nimelipia vifaa vya zaidi ya milioni 4 vinaenda.
Sawa sawa.
Mimi sina vifaa. Yaani vile vifaa vya live streaming mimi sina, sio ilikuwa sio kazi yangu. Sasa hivi ndo nianze kuhangaika ninunue vya kwangu hata kama ni gharama, lakini najua nitavitumia kwa muda mrefu, lakini vifaa nilikuwa sina. Kwa lazima nilikuwa nikodishe vifaa. Vifaa nimekodisha vifaa vya zaidi ya milioni, tunaenda milioni 4. Sio umeelewa?
Yes.
Kwenye production tu nilikuwa na timu ya watu 8 ambao sijawalipa, nimewapa hela kishikaji, yaani maana yake nikimpa mtu 200,000, huo ni ushikaji wako watu 8 production. Maana yake naongelea swala la 1,600,000. Sio umeelewa?
Yes.
Nilikuwa na mabodyguard ndugu zangu, sio umeelewa?
Yes.
Ehe, kuna muda fulani hivi unatamani vitu vyako vionekane noma kwamba okay, hapa lazima kabla sijafanya live lazima nifanye nifungue teaser. Unakuta kumbe teaser inabidi yani kuna vitu nilipie.
Yes.
Moja mbili, unakuta teaser umeshamaliza milioni 1.5. Kwa hiyo nikijumlisha vitu vyote ambavyo mimi nimevifanya kiukweli vinazidi milioni 11, kwa sababu mimi nilisema milioni 11 na bado leo asubuhi napigiwa simu na watu. Hivi kuna sijui hamjamlipa, anasema hey, hivi kumbe bado mnadai 500,000. Kwa hiyo watu wanaona tu streaming ni kitu cha kawaida, lakini ni uwekezaji. Ni hela inatoka. Na sometimes mimi nawaelewa wabongo. Mbongo mimi milioni 11, kwa maana naona huyu anaonaje milioni 11 huyu? Lakini sisi ambao tuko kwenye industry tunajua milioni 11 inavyoisha. Mimi ndio maana kuna muda naweza nikasema bana, mimi mbona kama leo nimetumia milioni 2, mtu ana wewe unatumia milioni 2 unatumiaje? Inaisha. Ndio maana muda mimi nikimwambia mtu bana, mimi tangazo moja nafanya milioni 3. Watu huko nje, angekuwa afanya tangazo milioni 3 angekuwepo hapo. Sasa imagine nimeitoa milioni 11 kwenye kazi ya masaa 5 tu. Maana yake hizo hela ambazo nazikusanya kwenye matangazo, pengine labda kwenye account yangu labda palikuwa na milioni 20. Nimetoa milioni 11 labda sasa hivi na milioni 7 milioni 8 iko kwenye account. Kwa hiyo mimi najua sio hela, kwa sababu kwa jambo lingine nitahitaji labda nitumie labda milioni 3 haraka haraka. Maana yake hela haitoshi. Kwa hiyo hela kiukweli iliondoka, na ni kwa sababu tu moja nilitaka kufanya kwenye viwango vya juu sana.
Sawa sawa.
Nilikuwa naweza nikaingia tu na simu yangu akanirekodi Tuesday tajiri tukaenda, lakini tusingepata kitu ambacho kingepatikana jana.
Sawa sawa.
Hata kama sio kizuri watu walivyo expect, lakini kwa nafasi ambayo nimeiweka jana ilihitaji nitumie ile gharama kuweka hiyo standard.
Okay, swali langu la mwisho la kumalizia, baada ya wewe kumaliza live streaming yako bwana, leo yameibuka sasa mambo kama unavyojua Wabongo. V na Kiredio wameachana na ndio maana mkumuona vijana kwenye live streaming ya Kiredio. Just tuambie ukweli, wewe na shemeji mmeachana na kwa nini hakuonekana jana kwenye live streaming yako?
Okay, sasa waandishi wa habari mmechelewa kupata taarifa. Mmechelewa kupata taarifa kwa sababu tulifanya vile before live. Ili mpate taarifa kabla ya live streaming. Jambo liende. Mmekuja kupata taarifa tuko live streaming. Kwa hiyo ilikuwa ni strategy mojawapo ya kuhakikisha sisi ni wasanii, sisi ni content creators. Tunatengeneza jambo fulani liongelewe. Sijui umenielewa? Alafu tufanye kitu kingine nyuma kiende. Kwa hiyo ilikuwa tu ni mpango mkakati kwamba oya tufanye 1 2 3. Hawa ambao wakipost post wakipush push na nini kwenye live streaming watu watakuwa wanaangalia atatokea, atakuwepo, atafanya, sijui umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni mpango mkakati ambao kwa upande wetu umefeli, kwa sababu mmekuja kupata taarifa baadaye, baada ya live streaming. Kwa hiyo sisi tuko sawa, hamna changamoto yoyote. Sasa hii ni mbaya kwa sababu itafika mahali tutataka tena kutumia hiyo kitu, mtakuwa mmetusoma sasa. Kwa hiyo tutakuja na plans nyingine. Tunaweza tukadanganya hata kuna mimba, ili mradi tufanye biashara nyingine. Sisi ni content creators ambao tunafikiria, okay, wabongo wanapenda umbea. Tunaishi nao ili tupush mambo yetu.
Ndio.
Wao kwa vyovyote wanavyochukulia, sisi kwetu ni biashara.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefeli kwenye huo upande, lakini still tumekimbiza jana.
Okay.
Jambo limeenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nakushukuru sana brother.
Pamoja sana kaka.
Haya, hongera sana.
Asante sana.